Nikaona kwa mke wangu.
Mke wako ndio alikuwa anaangalia.
Alikuwa anaangalia.
Ukaona?
Nikaona. Kuna neno pale nilisikia kwamba huna deni.
Huna deni.
Huna deni. Yaani mtumishi uliachilia neno la kusema ukiogopa, kwamba usiogope deni.
Usiliogope.
Usiliogope deni.
Ukiliogopa litakumaliza.
Ukiogopa itakumaliza. Nikaamua mchungaji moyoni mwangu kwamba Jumamosi nakuja hapa.
Moyoni mwako kwamba hutaogopa.
Nilipokanyaga tu hapa, wadeni wote walitawanyika. Kesi zote ziliisha. Nilikuwa na kesi zaidi ya 4 mahakamani. Zote
Kesi zaidi ya 4 zote
zikaisha.
So, hallelujah. Watu wengi wana madeni ni roho.
Debts are spirit.
Usipojua hii siri na kufundisha deni hata la 20,000 linaweza likakuua.
If you don't this I'm teaching you. Even the debt of 20,000 may kill you.
Nakwambia.
I'm telling you.
Yaani wa bilioni 1 deni alimui, wewe wa 20,000 linakunyonga.
The one of 1 billion does not kill you. You of 20,000, it strangles you.
Sio kwa sababu ni deni kubwa, ni ile roho.
Not because it's a big debt. It's that spirit.
Wakasambaratika.
Wengine walinisamehe, wengine nikawapunguza taratibu.
Kirahisi tu.
Kirahisi ya maisha.
Saizi nakusumbua tena.
Niko vizuri na mtaji mkubwa sana sana.
Una mtaji sasa.
Na pia familia yangu imekombolewa.
Familia.
Imekombolewa.
Familia.
Niliandika maombi 12 kwamba mke wangu alikuwa amemaliza chuo anasubiri ajira.
Amepata.
Zaidi ya miaka 7 alikuwa apate ajira.
Alikuwa hapati ajira.
Ameajiriwa mwaka huu tayari.
Tayari.
Na pia mtoto wangu naye amemaliza chuo mwaka jana. Kijana wangu wa ujanani. Alikuwa anaomba ajira muda wa ujanani.
Wa ujanani. Haya, tuambie.
Ila mwaka huu naye ameajiriwa kirahisi kabisa.
Tayari.
Tayari.
Mambo yatakuwa mazuri kila nyumba. Utukufu kwa Mungu aliyeponya familia yako. Historia imebadilika. Nenda kwa mtukuze Mungu. Haleluya. Nataka niwaambie, mwambie yako mambo ni rahisi kuliko unavyofikiria.
I want to tell you. Tell your neighbor, things are easy more than how you think.
Ni wewe umeyafanya magumu moyoni mwako.
It's you who are making them hard in your heart.